Na mtazamaji, kuanzia siku ya Ijumaa hadi siku ya leo tumekuwa katika mji wa Eldoret. Ni kwamba mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu umetajwa kama kitovu cha biashara katika eneo la kaskazini ya bonde la Ufa. Ni mojawapo ya miji inayotarajiwa kupandishwa hadhi kuwa jiji.
Na bila shaka serikali ya kaunti inajitahidi kufanya kila jitihada kuona kwamba miundo msingi inaboreshwa ili kusaidia jiji hili au mji huu wa Eldoret kufikia hadhi hiyo ya jiji haraka.
Kama makao makuu ya vyuo vikuu, vituo vikubwa vya afya, uwanja wa kimataifa wa ndege pamoja na viwanda tofauti na talanta ya riadha, mji wa Eldoret tayari unajivunia kuwa mojawapo ya miji mikubwa zaidi nchini. Lakini swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni je, mji huu umefikia kiwango wa kuwa jiji?
It is the fastest growing town in Kenya at an annual growth rate of about 3.6%. If you compare that with the annual growth rate of most of the other towns in Kenya, which stands at about 3.3%, you'll realize that Eldoret is a go-to city. We are already technically a city. What is actually remaining is the formalities that have to be done.
We are among the counties that have the first private special economic zone, the Africa Economic Zone, which already 14 factories are beginning the initial process of construction.
Inafaa town kuwe city, lakini estates kuna mahali haifai, kama Langas, Kipkaren sana sana.
Bodi ya manispaa iliyobuniwa mwaka jana inasema mji huu umetimiza vigezo vyote vya kupandishwa ngazi kulingana na sheria mpya.
You need to have a functioning water reticulation system, you need functioning sewerage reticulation system, you need functioning transport, you need housing for the people, you need proper solid waste management.
Once the place is a city, tutapata investors more than the way it is now.
Lakini hata mji huu unaposubiri kupandishwa hadhi, mazingira ya kibiashara yanafaa kuwa nzuri ili kuvutia uwekezaji zaidi.
We have a very efficient land department where land, you are assisted as an investor in getting this land, the approvals, the purchase process, the checking for you that it is not a third or second party is done with the shortest time possible.
Victor Kiprop, NTV.